Okay guys, I'm back again, I'm back again. Na leo nataka tutumie fursa hii kuweza kuzungumza mambo ya msingi ambayo yanalenga zaidi soko la wiki ijayo, na I'm sure kwamba kuna vitu vingi ambavyo tutakwenda kujifunza leo, vitakuwa na mchango mkubwa na vitakuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo ulikuwa unakosea pengine, na pengine kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifahamu vitakavyo kuongezea ufanisi kwenye soko la forex. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba alright guys, Mr. Marketswitch here. I'm back guys, I'm back guys. Na leo kuna mambo mahususi sana na mambo ya msingi sana ambayo nitakwenda kushirikisha hapa leo, hasa zaidi ambayo yanalenga soko la wiki ijayo. Niwape pole kwa kuwa na weekend na hongera pia kwa kuwa na weekend nzuri. Wiki iliyopita, hii wiki inayoisha sasa, ilikuwa ni wiki nzuri sana kwenye soko la forex. Tulipata fedha sana kwenye pesa GBP, na wale watu ambao wanapata huduma ya signal kwangu walitengeneza fedha ya kutosha. Niendelee kuambia kwamba forex ni biashara ambayo inahitaji uwekezaji mkubwa sana katika knowledge, lakini pia inahitaji uwekezaji katika kupata resources mbalimbali. Kwa hiyo sio dhambi kama utaamua kupata huduma fulani kwa mtu ambaye unafikiri ataweza kukusaidia kwa kulipia kiasi kidogo cha fedha. Kuna watu wanatoza mpaka dola 500 kwa ajili ya signal tu kwa mwezi, lakini mimi nimeona niwasaidie Watanzania wenzangu kwa kuwatoza tu shilingi 50,000 kwa mwezi. Just 50,000 kwa mwezi ni pesa ambayo wengi wetu ambao walilipia hiyo huduma waliweza kurejesha hiyo fedha ndani ya siku moja na zaidi ya hiyo fedha, kwa sababu ni fedha ambayo nairudisha kwenye service ambayo nitakuwa naitoa ndani ya muda mfupi, utakuwa umesharejesha, kwa sababu ni kama dola 23 tu. So, dola 23 nikikupa pia signal moja ambayo iko vizuri, you just make more than that. You just make more than that. Nimekuwa na watu ambao ndani ya siku moja wanatengeneza dola 400, dola 500 na mitaji yao ya kawaida tu. You can imagine. Kuliko uendelee kupoteza millions of money wakati unaweza kupata service ya signal kwangu, japokuwa sio kwamba ninatamani sana watu waendelee kupata au waendelee kutegemea signal, kwa sababu lengo langu ni kuwafanya watu wafike mahali ambako wanaweza kujitegemea. Wanaweza kujitegemea. Ndio maana nimeamua kutoa muda wangu kuandaa hizi video fupi fupi kwa ajili ya kuelimisha watu kwenye baadhi ya maeneo ili waweze kuwa imara zaidi. Alright. So, kwa leo nataka nizungumze kuhusiana na soko linalokuja, na nitakuwa na vitu kadhaa ambavyo ningependa tushirikiane ama nikushirikishe kabla ya kwenda kuangalia pairs ambazo tutazimulika zaidi kwa wiki ijayo. Kuna mambo ya msingi ambayo nafikiri ni vyema kuyatazama kabla ya kuingia sokoni, na hasa wakati tunaposubiri soko kufunguliwa Jumatatu. Vitu vya kutazama kabla ya soko kufunguliwa Jumatatu, nimeweka vitu kadhaa hapa ambavyo nimeviona ni vya msingi na naamini kabisa kwamba ni vya msingi kwa sababu vitakusaidia. Jambo la kwanza kabisa, angalia jinsi soko lilivyofunga siku ya Ijumaa ukizingatia high of the day and low of the day. Nilisema kwenye presentation zangu mbili zilizopita kwamba it's very important To consider high of the day and low of the day when making your analysis in the forex market. High of the day and low of the day is very important when you are doing your analysis because the market tend to move. Kwa asilimia nyingi, asilimia 75 mpaka 90, soko lina move between high of the day and low of the day, na linakuwa linakwenda katika trend hiyo mpaka kukamilisha zile level. Kwa hiyo ni muhimu sana, na unaweza kuona kwamba zile patterns, reversal patterns ambazo zinakuwa formed, ambazo zinakuwa na impact kubwa ni zile ambazo unazipata, yani unakuwa umezidaka wakati zinakuwa kwenye high of the day ama low of the day. Unakuwa umepata opportunity nzuri sana ya kwenda nayo kwa muda mrefu, na utakuwa unaweza wa kukusanya pips nyingi sana. Kwa hiyo angalia soko lilivyofunga siku ya Ijumaa. Kwa nini uangalie soko lilivyofunga siku ya Ijumaa? Ili kujua kwamba soko lilifunga where. Lilifunga katika high point ama katika low point, ambazo kimsingi ndo tunasema ndo high of the day and low of the day, kwa sababu the market closed on Friday. Kwa lazima uangalie katika mfumo huo. Kwa mfano hapa tunaweza kuona hii GBP JPY. Ukitazama katika 4 hours inaonyesha kwamba ilifunga katika low of the day. Ilifunga somewhere below, not at this peak but at this level. You see? Kwa hiyo hii ni nzuri sana kwa sababu inakuonyesha structure, inaanza kukuonyesha picha ya jinsi ambavyo soko litabehave Jumatatu, kwa sababu nimekwisha kuambia kwamba soko lina move between high of the day and low of the day. Kwa hiyo kama soko litatengeneza reversal pattern kwenye low of the day, maana yake tunategemea ile reversal pattern ije kuhit kwenye high of the day, ile movement ya kutoka kwenye reversal pattern ije kuhit kwenye high of the day, na ikifika kwenye high of the day ikitengeneza reversal pattern, tunategemea sehemu ya kwanza as a first target. I don't say kwamba breakout haiwezi kutokea, inaweza katokea breakout, soko lika move above high of the day ama low of the day, but the first sure target ni kwenye high of the day or low of the day, kulinganisha na soko linaanzia wapi au movement imetoka wapi, either kwenye low of the day ama high of the day. So it's very very crucial to understand this concept of high of the day and low of the day. Angalia pia soko lilifunga katika level ipi ya market maker movement. Ni muhimu sana kwa sababu unaweza ukawa trapped na market makers wakati wana make their move, ukafikiri labda it's time to sell wakati wako kwenye level ya pili ya kubuy. Kwa hiyo unasell kwenye pullback ndogo ambayo imekaribia kugeuka tena ili kuendelea na trend ya uptrend. Wewe umesell pale pale, yani wakati una sell ndo soko linageuka. So you need to know soko lipo kwenye level ipi. Kwa mfano soko limeshatoka kwenye maybe the market is buying or the market is bullish. Soko limetoka kwenye level ya kwanza, lipo kwenye level ya pili ya pullback. Sasa ndio limefanya pullback kutengeneza pullback ambayo itaweza kuifanya iweze kunyanyua impulse ya pili ya level 2. Umesell pale, eh? Wakati soko linatakiwa likamilishe level 3, utaendelea kuhold na kuhold kama hujatumia stop loss, utaendelea kuhold, soko litaenda against you pips 200, pips 300. Sisemi kwamba halitarudi, lakini by that time, je, utakuwa sokoni? Kwa hivyo ni vitu vya msingi guys vya kuzingatia sana wakati unakuwa unaingia sokoni. Angalia soko liko level ipi. Kama liko level ya pili, manake bado kuna level nyingine moja haijakamilika. Kwa hiyo ukisell pale utakuwa unafanya makosa. And you should know that a trend should be your friend. Na hizi level za market maker zote zina obey trend, zinakwenda na trend. Usiende against trend guys, usiende against trend. Kwa hiyo hichi ni kitu cha msingi sana cha kuzingatia pia. Lakini kitu kingine ambacho cha msingi cha kuzingatia, angalia currency pairs zilizokuwa katika momentum kubwa kwa wiki iliyopita na zile ambazo zilikuwa katika consolidation ili kutazama opportunity. Katika experience yangu ya kufanya forex, nimekuja kugundua currency nyingi ambazo zinakuwa kwenye momentum nzuri ama kwenye movement nzuri wiki iliyopita zinakuwa katika ile movement kama kundi.
Kwa mfano, wiki hii ambayo inaisha sasa, pair za GBP zilikuwa katika movement kubwa sana kwa sababu ya weakness ya GBP, ya pound. Lakini hiyo haiguarantee kwamba this week au the coming week itakuwa the same. No. No. Soko haliendi hivyo. Na ukiangalia by the time GBP ama pair za GBP zinakuwa katika movement kubwa, utakuja kugundua kwamba kuna pair zingine ambazo zilikuwa yani kama vile hazipo sokoni, zimesinzia kabisa, yani zimesinzia kabisa. Na hii ndio mahali ambako inakuja kwenye ile concept ama ile theory ya marketswitch, which is very important for you guys to understand, kwa sababu kutatokea, kuna uwezekano mkubwa kwamba kukatokea na switch ya soko kutoka kwenye currency pair ambazo zilikuwa na movement kubwa ikahamia kwenye zile pair ambazo zilikuwa hazina movement. Sisemi kwamba itatokea tu ghafla, kwa sababu kuna watu ambao wanafahamu hichi kitu. Ndio maana nikasema ni vyema kulitazama soko, kuwa na muda mzuri wa kulistudy soko kuliko kutrade. Have a good time to study the behavior of the market than the time you spend in trading. Kimsingi unapaswa kuwa na muda wa kutosha kuangalia tabia ya soko kuliko unavyotrade, kwa sababu ule muda ambao unatumia kuangalia tabia ya soko utakusaidia kuona opportunity ambayo utaingia kwa ujasiri mkubwa na kutengeneza fedha nzuri sokoni. Sasa kila tatizo tulilonalo, mtu anataka aingie sokoni tu, aingie sokoni, aingie sokoni, atrade pair hii, atrade pair hii, atrade pair hii, ili mradi anaona chati zina move. No, no, no. Ingekuwa rahisi hivyo, kila mtu angefanya forex. Kila mtu angefanya forex. Ndio maana forex inahitaji discipline, inahitaji patience kabisa kabisa. Kwa ni vitu vya msingi vya kuangalia. Kwa hiyo angalia currency pairs zilizokuwa katika momentum kubwa kwa wiki iliyopita na zile ambazo zilikuwa katika consolidation, ili kutazama opportunity kwa wiki ijayo, kwa sababu nimesha kuonyesha kwamba kama utagundua kuna pair ambazo zilikuwa kwenye consolidation kwa wiki iliyopita na wakati zingine ilikuwa kwenye momentum nzuri, unaenda unaangalia patterns ambazo zinakuwa formed, unaangalia kama zime complete level. Je, zipo kwenye level gani? Je, zipo kwenye hatua gani? Ukiona hiyo ujue kwamba kuna opportunity hapo guys, kuna opportunity nzuri sana hilo eneo. Kwa it's very important, it's very important. Lakini pia angalia kama kuna high impact news zilizotokea during weekend ambazo zinaweza kufanya soko either lifunguke Jumatatu na market gap au lifanye continuation. Kwa hiyo hichi pia ni kitu kingine cha kutazama, ni kitu cha muhimu sana cha kutazama kwa sababu itakusaidia sana kufahamu soko litabehave vipi wiki ijayo. Kwa mfano sasa hivi baada ya Ijumaa, nafikiri Jumamosi jana tumepata taarifa kwamba tayari Theresa May wamepitisha ile rasimu bungeni. Yawezekana ikaboost kidogo pound, ama ile kama ile taarifa ya kujiuzulu kwa mawaziri ilikuwa nzito sana, yawezekana kukawa na weakness zaidi, kukawa na continuation ya weakness ya GBP. Kwa ni vitu vya kutazama ili kuweza kujua Jumatatu soko litafunguka vipi. Na ndio maana sio vizuri kurukia soko tu linapofunguka Jumatatu, unarukia tu sokoni. No guys, no guys. Ndio maana sishauri watu kutrade siku ya Jumatatu. Kwa nini? Nataka wapate muda wa kulistudy soko. Pata muda wa kuangalia behavior ya soko. Lazima uwe na a lot of information before you jump into the market. You should have a lot of information. Lazima uwe na taarifa za kutosha kabla hujaingia sokoni ili kuweza kuwa na ujasiri mkubwa unapoplace order yako sokoni. La sivyo utakuwa unafanya mchezo wa kubahatisha. Endapo utaingia sokoni bila kuwa na uhakika, utakuwa hata ukitembea ukiwa unasafiri ama unatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ukiwa kwenye gari, unaweza ukawa unapata mshtuko mshtuko wa moyo kila saa kwa sababu hujui what is going on somewhere else in your account. Unaona? Lakini ukiwa na ujasiri, ukiwa unafahamu unachokifanya, unajua kabisa hapa soko litakuwa kwenye level ya pili, linakwenda level ya tatu, hata kama limerudi nyuma kidogo, but I know it will move that way. Unakuwa na ujasiri guys. Kwa ni vitu vya msingi vya kuangalia. Kwa hiyo hivyo ni vitu vinne ambavyo nimevisema. Labda niseme kitu cha mwisho.
We know he's good. And one day, just one day, better
Kitu cha mwisho, Soko nimeshalizungumza kidogo. Soko linapofungua Jumatatu ni vyema kuwa na muda wa kutazama soko linavyokwenda kuliko kuingia sokoni moja kwa moja, na wakati mwingine itakubidi baadhi ya Jumatatu usiingie sokoni kabisa mpaka Jumanne, ambapo mara nyingi soko huwa limeanza kutulia. Sio lazima utrade Jumatatu na sio lazima utrade kila siku. Nimekuambia kwamba ukitumia hii strategy vizuri unaweza ukashangaa umetengeneza fedha ambayo utakao utengeneze wiki nzima ndani ya siku moja, kwa sababu umetulia, ukafuatilia pair, ukastudy kila movement, ukaona jinsi soko linavyokwenda. Hiyo siku soko limetulia, kila kitu kiko sawa, ukaingia sokoni vizuri na risk management nzuri, na ukatengeneza pesa nzuri ambayo hautawarudishia. Sio Jumanne umetengeneza profit, Jumatano umetengeneza profit, Ijumaa unawarudishia yote na wanagusa na sehemu ya mtaji wako. Kwa lazima ufahamu kwa nini ni trade na kwa nini ni si trade. Ni vitu vya msingi sana. Jumatatu sishauri watu wa trade kwa sababu kuna a lot of market correction. Kuna a lot of market correction na kuna a lot of hunting zinafanyika Jumatatu. Wanajaribu kulipanga soko likae katika mfumo ambao wanaweza wakajua litakwendaje, na wanajua kuna watu wengi wanaingia sokoni Jumatatu. Kwa watu, kitu ambacho wanakifanya, wanawachezea watu Jumatatu mpaka mtu anaona forex ni ngumu kweli kweli. Lakini ukisubiri Jumanne, ukisubiri Jumatano, soko likaa vizuri, you go. Nasubiri mpaka setup zikae vizuri. Litazame soko kwa picha kubwa guys. Kwa hilo jambo la kwanza ambalo nitaka niliseme la msingi sana. Vitu vya msingi sana vya kuzingatia. Na baada ya kuelewa haya sasa, clip inayofuata itakuwa sasa inahusiana na mambo ya pair ambazo tutaziangalia na kuzianalyze kuanzia kwa wiki ijayo, na tutaziangalia kuanzia leo. Tuangalie soko litakwendaje. Asante.